Kwa jina naitwa Salome Kiusa, nilikuwa naumwa, niliparalyze.
Ndio. Ulikuwa unaumwa nini? Paralyze kabisa. Aha.
Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 3, mwezi wa 6.
Aha. Aha.
Niliwekwa mpaka Muhimbili.
Aha.
Muhimbili wakasema tumeshindwa kwa sababu hatujaona ugonjwa wake, lakini walivyonipiga ile kasi ya mwili mzima wakakuta kama uvimbe kichwani.
Aha. Hatuoni ugonjwa. Aha. Uvimbe kichwani.
Wakasema mbona unaonekana kama umepigwa?
Aha.
Lakini mimi nikawa siongei, akawa anaulizwa mume wangu.
Aha. Aha.
Akasema mbona mimi sijampiga, na wale majirani ambao wamenipeleka hospitali.
Aha.
Wakasema mbona hajapigwa?
Aha.
Baadaye nikapata ufahamu, akaniuliza madaktari, mbona wewe unaonekana kama umepigwa? Nikamwambia mimi sijapigwa na mtu yoyote, inatakiwa hii kesi irudi wapi?
Na mtu polisi.
Polisi.
Aha.
Mimi nikapoteza tena fahamu. Unaona, nikakaa siku ya tatu ya nne, ufahamu tena ukarudi. Wakaja wakaniuliza madaktari kama watano. Wakasema wewe mbona unaonekana ulipigwa? Nikamwambia naongea sasa hivi na ufahamu, sijawahi pigwa.
Kupigwa.
Wakakusanyika wakawa kama 8 madaktari.
Nane.
Kwa sababu maana kesi ya huyu ni kubwa, unaona.
Aha. Aha.
Mume wangu akaulizaje, lakini mimi sijawahi mpiga tangia.
Wanahisi kama mume wake wamekupiga. Aha.
Mume wangu akasemaje, mimi sijawahi mpiga tangia nimemuoa.
Aha.
Nimemuoa sasa hiyo kesi sijaijua.
Aha.
Madaktari wakasema basi kesi ngoja iende, muende nyumbani, kama mna uwezo wa kwenda kwa waganga au unakojua wenyewe, naomba muende.
Aha.
Wakanibeba nikaletwa mpaka hapa, wakaniingiza mpaka ndani, nikawa nimekaa kule nyuma na mume wangu. Ulivyoniona ukaacha wote kuombea, ukaanza kuniombea mimi.
Mm.
Kweli sielewi ilikuwaje kuwaje. Mume wangu akawa yuko ananiona, ananiangalia. Nilipofika nyumbani, vipi? Nikamwambia naendelea vizuri. Hivyo hivyo. Kesho yake nikanyanyuka kama nafanya mazoezi. Sema unaweza kunyanyuka?
Mm.
Nikamwambia eh.
Mm.
Nikaanza kunyanyuka, ndio mpaka sasa hivi natembea vizuri.
Mpaka sasa hivi unatembea vizuri.
Naenda Muhimbili, hamna cha pressure. Kuanzia hiyo siku ya kwanza nilipopelekwa kwamba kuna pressure, siku hiyo hiyo.
Wangapi wanamkumbuka huyu dada alisema atakuja hapa na mtamuona namna ambavyo atakuwa mzima? Shiza.
Shalom kanisa. Kwa kweli nami napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii imeweza kumfungua mke wangu. Kwa kweli niseme hali niliyokuja nayo mke wangu hapa haikuwa nzuri, na kama alichokisema madaktari walinikatisha tamaa, wakasema hata tukiendelea kukiweka hapa hautapata msaada wowote, maana tunaona mazingira yaliyopo hatuoni majibu. Na kama alivyoeleza, alipima kipimo kile cha CT scan, wakakuta kuna uvimbe ambao umeshapasuka, damu imevilia kwenye ubongo. Wakasema kwa hiyo hapa kwa elimu tulionayo imefika mwisho, tunaona tukuruhusu wewe urudi nyumbani.
Mm.
Lakini hapo hapo madaktari waliniuliza kitu kimoja, wakasema sasa tunakuruhusu na mgonjwa wako, je, yuko katika hali hii, jamii inayokuzunguka watakapomuona umemrudisha, wewe utajisikiaje?
Aha.
Nikamwambia kama mmeamua kufanya hivyo, mimi nitajisikia vizuri, najua Mungu hajashindwa, nyinyi mmeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaniuliza tena wale madaktari, maana jopo la madaktari kama alivyoeleza walikuwepo 8, wamekaa wamesimama pale wana discuss pale.
Nane. Mm.
Sema tumesahau kuleta ile CD ambayo wali operate wakati wa kipimo chake. Kila saa wanaulizana, sasa tunamruhusu huyu kitu gani kitakachomsaidia? Akasema sasa kwa vile imeshakuwa hivyo hamna namna, wacha atachukue mgonjwa wake. Wakasema una amani? Nikamwambia mimi na amani. Una gari? Nikamwambia kuna jirani yangu amekuja na gari lake, nitamchukua. Kweli walinisaidia, wakatoa mipira, wakaniruhusu na mgonjwa wangu. Basi baada hapo mimi nikawa nesi akamuandaa, akamweka kwenye wheelchair, tukamshusha mpaka chini kwenye lifti, kanisaidia kumpakala kumuingiza kwenye gari, nikamrudisha kweli kama walivyosema. Lakini wakaniandikia tarehe ya kurudi tarehe 4 kwenda kwenye mazoezi, sio kwenye matibabu. Ilikuwa tarehe 2 siku ya Jumamosi, kulikuwa na ibada hapa, tukaja.
Mm.
Kweli ulifanya huduma zote za maombezi, yeye akawa wa mwisho.
Mama Wendo pale akawa amemchukua akamleta hapa kama alivyoeleza. Ulivyomuona tu ulisitisha huduma nyingine ya maombezi ukaanza kumhudumia. Kwa mara ya kwanza ndiye alinyenyua mguu akiwa hapa kwenye hii madhabahu.
Amen.
So mshangilie Yesu kwa makofi yake.
Baada ya ibada kuisha pale tukaondoka, tukawa tumemshikilia mguu na aweza kunyanyua, maana miguu yote ilikuwa haina nguvu. Tumefika nyumbani kesho yake anaanza kusimama anashikilia kitu ambacho alikuwa hawezi kufanya. Ilipofika siku ya Jumatatu ambayo ndio ilikuwa tarehe 4 ya kurudi Muhimbili, tukarudi, akawa anatembea anamshika mkono anatembea mwenyewe. Kwa hiyo tukafika pale Muhimbili tukafanya taratibu zote za kumuona daktari ambaye tumeandikiwa. Alipomuona akashangaa, akaona sasa mbona yuko katika hali hii? Kuangalia pressure hana, kila kitu hana. Amuuliza unatembea? Akamwambia anatembea. Vipi huna maumivu yoyote? Akamwambia sina maumivu yoyote. Akamwambia basi inabidi mrudi tena tarehe 18 tuangalie labda utaratibu mwingine. Lakini huna tatizo? Akamwambia hana tatizo lolote. Mpaka sasa pasa hatujarudi tena Muhimbili, ni kama hivi unavyomuona anatembea. Mikono ilikuwa haina kazi, sasa hivi mikono yote na hata mkono alikuwa hawezi kunyenyua, sasa hivi anaweza kunyenyua. Miguu yuko vizuri, shughuli ndogo ndogo anafanya.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu,
What's not possible to a man,
kwa Mungu yote yanawezekana.
to God it is possible.
May today God deliver you in the name of Jesus.
Mungu akufungue